Life ya watoto wetu, maisha ya watoto wetu ni muhimu zaidi kuliko finance bill. Asa kama wataona kupigwa risasi mtoto wangu na wa mwingine ndiyo bora zaidi, si kitu kitu ni finance bill, unakosea taifa zima. Finance bill si muhimu kuliko maisha ya watoto wetu wanaoandamana, Mheshimiwa Rais. Lakini kama yaona finance bill ndio muhimu zaidi kuliko maisha ya watoto wetu wanaoandamana, kwa hivyo Aden Duale watu wa jeshi kwenda kuwaua, utakosana na nchi nzima na dunia nzima, mimi nakwambia.
Mimi ni vijana kama wao, na lengo letu ni pale tunapoona kwamba vijana wamebanwa, kwa hiyo wanasimama imara kutetea haki zao.
Ni kauli ya Baraza la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC.
Juzi vijana walisema wataingia bunge jana, serikali ilipuza, na jana bunge liliingiliwa kweli. Ni wasema kesho Thursday inshallah wanakwenda Ikulu. Don't ignore this. Vijana ni wengi, wakiamua kwenda vijana milioni 3, 5 hadi 10, ile Ikulu haitatosha ile, kutakuwa na maafa na Ikulu wataingia.
Hapa mwenyekiti wa baraza hilo Alhaj Sheikh Juma Ngao anatoa mtazamo wake kuhusu mswada wa fedha na mauaji ya kiolela ya waandamanaji.
Taxes zimeongezwa mara 200. Yaani ukipita kuna taxes 200 sehemu mbalimbali mpaka 200 za kichwani mwa Mkenya. That's one. Hiyo nyingi. Sasa ukiangalia hizi taxes sehemu 200 kwa mkataba huo, kwa finance bill, zinakuja juu ya Mkenya wa dini yoyote inakuja juu yake. Wakati kuna huu tayari finance bill ya mwaka juzi ambao tayari Mkenya imemlemea mpaka jezako barabarani. Sasa Mkenya atakwenda wapi? Ni kwamba hii ikipita Mkenya analaliwa kabisa, maisha magumu, kuanzia breakfast, lunch, dinner, transport, malipo ya nyumba, school fees, matibabu, mavazi. Ni kwamba kila mahali Mkenya anategemea kupata kipato chake kwa kununua, atapata hivyo vitu ni expensive. Kwa ufupi ni kwamba gharama ya maisha itakuwa juu zaidi kuliko ilivyo sasa iwapo hii finance bill 24 itapita.
Ama kwa upande wake Abubakar Amin Al-Alawi, naibu wa KEMNAC, anatoa kauli yake kwa Rais Ruto kuhusu vijana wanaoandamana.
Wale vijana aliowashawishi wakati ule kumpigia kura leo waita macriminals. Kura iliyopita tuliona statistics ikionyesha kwamba vijana ni wengi waliojiandikisha kama wapiga kura. In 1990s, mwanzo early 1990s, wakati kulipokuwa na fujo la kina Dr. Robert Ouko, he was there. Moi hakumuita criminal wakati akiwa apiga kelele, wakati wao wakitetea haki zao za boom wakati ule hawakuitwa ma criminals, isipokuwa walikuwa wakiexercise their rights. Sasa Mheshimiwa Rais, ikiwa leo ni mzazi wewe, kumbuka kuna wazazi kama vile ambavyo wewe ni mzazi ulizaa watoto wako. Wale ni ndugu zetu, wale ni watoto wetu, wale ni wale viongozi wanaoambiwa kesho watakuwa viongozi wa kesho. Japo sijaiona hata mara moja. Kila wakati tutasikia wao watakuwa viongozi wa kesho wa kesho, mpaka unatoka na mvi kama zangu, wewe bado unakuwa ni kiongozi wa kesho. Serikali inasema hivyo hivyo, hiyo ndio lugha ya kawaida. Lakini kisha mtu unakuja, you pick your own friend, you pick your brother, you pick your clan men, wale unakuja waingiza katika serikali, ukisema kwamba hawa ndio wale vijana ambao walikuwa watakuja kwa serikali.
Mshaali ambaye ndiye mufti wa Kenya anasema kwamba na kumwambia Ruto kuwa nchi inaongozwa kwa ngao na ulinzi.
Inaikumbusha mihimili yote ya serikali ambayo ni executive, parliament na judiciary Wote kwa pamoja watumie akili zao, wayazingatie yale maneno ambayo yako ndani ya wimbo wa taifa. Mimi nitawasomea mawili tu, beti mbili. Haki iwe ngao na mlinzi. Tuungane pamoja sote ili baraka ya Mwenyezi Mungu ije katika Kenya yetu. Tusizifukuze baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametuletea katika hii Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tuitumie katiba.
Unatoa jeshi kwenda kupiga watoto wadogo wasiokuwa na silaha. Hiyo hatuungi, hatuikubali hiyo kwanza. Na kama bunge limepitisha, tunalani vikali amri ya bunge. Ni kwamba wabunge wote hawafai waliopitisha hiyo, waliovoti hiyo wote wanafaa kwenda nyumbani. Withdraw it. Na usichelewe.
Kati ya wale waliokuwa wamehudhuria mkao huu ilikuwa ni kati ya maimamu akiwemo Omar Gao. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.